Bado tuko njia panda ya Neluka, sehemu ambayo watu wanaendelea kufanya biashara. Waswahili wanadai mali bila daftari hupotea sijui vipi. Baki hapo hapo. Chief, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Sana. Unazungumziaje biashara rafiki yangu?
Tunashukuru Mungu, biashara nzuri, alhamdulillah.
Ah.
Yeah.
Bana, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Ah, mwanangu Emmanuel, unaonekana ni mtu fulani hivi ambaye unapenda unyama kinoma.
Yeah.
Pamoja sana. Uchumi wa sasa binafsi kama vijana ambao mnapambana kupambania maisha yenu lakini pia kupambania taifa kwa ujumla, mnazungumziaje uchumi wa kibiashara?
Uchumi unaweza ukasema ni saizi ya kati. Kuna wengine wanalalamika hali ngumu, lakini usipojisaidia utaona kama hali ni ngumu, lakini tunashukuru Mungu, sisi tunaendelea kujisaidia hivi hivi. Alhamdulillah. Yeah.
Sawa. Unawaambiaje vijana ambao mara nyingi wako mtaani hawapendi kujishughulisha na biashara au kitu chochote ingali tu ni watu ambao wako wazima?
Washauri vijana tunabidi tujikaze, tujitulumue katika maisha ili mradi kupambana kutimiza na malengo yetu katika ndoto za kimaisha.
Sawa. Misali za Kitanzania ziko nyingi sana. Moja ya misali inasema mali bila daftari hupotea bila habari, si ndio wazee? Hapo hapo sasa. Mali bila daftari hupotea bila habari, wanaielewaje Kiswahili?
Ni kweli asilimia nyingi ya vijana huwa tumepotea. Yaani asilimia kubwa sana ya vijana huwa tumepotea na kutokana na kwamba hatupo makini na kazi ambazo tunafanya. Unaweza ukaja kwenye biashara kama hivi asubuhi nini unakusanya tu hela unaondoka, upige hesabu. Kwa hiyo kama upige hesabu kesho na kesho kutwa una hela ya kufanyaje ya kuchukulia tena mzigo, umeona? Yeah, kwa hiyo usipopiga hesabu kwenye biashara zako mali yako pia itapotea.
Sawa, hebu waambie vijana au watu wote ambao wanatazama kupitia NAMARECHE TV kwamba ni vizuri zaidi kutunza kumbukumbu za biashara zao.
Na biashara bila mahesabu haiendi. Sababu biashara yote unayofanya lazima kuna mahesabu. Na sisi vijana ndio tunavyojikaza katika biashara ili mradi kutimiza ndoto zetu za kimaisha ambazo zinazokabili katika maisha yanayofuata. Kwa hiyo nawashauri vijana tupambane ili mradi tumize ndoto zetu za malengo kwa wajibu unaotakiwa.
Bana, wazee wamenyosha nondo. Kwa pamoja tunakubaliana kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Ndio hivyo wazee? Basi mwanangu, mimi nawabariki kabisa, kazi iendelee. Alafu mama anasema aluta continue, mapambano yaendelee.